Kurunzi awamu ya sita.
Naam, uhali gani mtazamaji wa Channel 10 kilicho bora kabisa. Karibu katika kipindi cha Kurunzi awamu ya sita. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kujuzana na kupeana taarifa za masuala mbalimbali. Kurunzi awamu ya sita ni kipindi kinachoangazia matukio mbalimbali ambayo yanafanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ama kwa lugha nyingine mahala ambapo Mheshimiwa Rais yupo, Kurunzi tupo, tunamulika na baadaye tunakuletea kama namna hii, ukiwa umetulia sebuleni kwako ama kupitia simu yako janja ya kiganjani. Mimi ni Hamisi Mkotia na kualika tuketi pamoja hadi mwisho wa kipindi ili kuweza kufahamu mambo mbalimbali ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo. Naam, mtazamaji, Mei 20 mwaka huu palifanyika tukio kubwa pale Dodoma. Tukio adimu na adhimu, si tukio jingine, ni tukio la uzinduzi wa Ikulu ya Chamwino pale jijini Dodoma. Mtazamaji, hakika ni jambo jema kabisa na la fahari kwa Watanzania. Uzinduzi umekamilika na kwa haraka haraka, mtazamaji, ukitazama Ikulu ya Chamwino unaweza kufikiri ni ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam. Ni kama vile copy and paste, ni kama imechukuliwa Dar es Salaam ikaenda ikawekwa pale Chamwino jijini Dodoma. Ni kwa namna ambavyo imesarifiwa na kusanifiwa mandhari yake, taswira yake kwa mfanano ule ule. Lakini mtazamaji, hii ikulu jengo lake si la kurithi, ni kazi iliyofanywa na Watanzania, kodi za Watanzania kwa ajili ya Watanzania wenyewe. Hakika ni jambo jema kabisa na kongole zinamwendea Rais Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kukamilisha ndoto za baba wa taifa. Mtazamaji, inaweza ikawa ni ikulu yenye eneo kubwa kuliko ikulu nyingine duniani kwa sababu ni ikulu ambayo ipo katika eneo lenye ekari 8473 na ukuta wake ni zaidi ya kilomita na 27. Ni eneo kubwa ambalo ikulu ya Chamwino imejengwa pale. Mtazamaji, ujenzi wa ikulu hii ulianza tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2020. Utaona hapo ni zaidi ya miaka mitatu tu. Kazi iliyofanywa na vijana wa Kitanzania imekamilika na inaonekana katika taswira ya namna hiyo. Mtazamaji, kabla yote, hebu tumuone mkurugenzi mtendaji wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA Daudi Kondoro. Yeye anatoa taarifa kuhusiana na mradi huu. Kumbuka wasanifu wametoka TBA, lakini wajenzi wametoka kwa vijana wetu Suma JKT.
Ukamilifu wa jengo hili utawezesha shughuli za ofisi ya Ikulu hapa Dodoma kupata sehemu moja ambayo itakuwa inafanana na ile ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa jengo la Ikulu hii ya hapa Chamwino Dodoma unafuatia uamuzi wa serikali wa kuhamishia shughuli zake makao makuu ya nchi jijini Dodoma kwa tamko lililotolewa na serikali tarehe 23 ya mwezi Julai mwaka 2016. Mheshimiwa Rais, baada ya maelekezo ya serikali kutolewa, utekelezaji wa miradi mbalimbali ndani ya jiji la Dodoma ulianza ikiwa ni pamoja na upanuzi na uendelezaji wa Ikulu ya Chamwino ambapo eneo la Ikulu liliongezwa kutoka ekari 66 iliyokuwepo hapo awali mpaka ekari 8473. Mheshimiwa Rais, ili kuharakisha mchakato wa serikali kuhamia Dodoma, Ofisi ya Rais Ikulu ilianza kujenga jengo la ofisi ya muda ambalo lilihusisha jengo la ofisi ya utawala, nyumba ya makazi ya Rais pamoja na majengo mengine saidizi ambayo ni uhasibu, ununuzi, ugavi, usafirishaji, state banquet, zahanati, karakana na kituo cha mafuta. Pia ujenzi huo ulihusisha ujenzi wa ukuta kuzunguka eneo lote la Ikulu ya Chamwino. Majengo haya yote na ubunifu wake umefanyika na Wakala wa Majengo Tanzania, lakini katika ujenzi tumeshirikiana na Suma JKT. Mheshimiwa Rais, makabidhiano ya eneo la ujenzi kwa mkandarasi Suma JKT yalifanyika tarehe 21 mwezi Januari mwaka 2020 ambapo yalishuhudiwa na makatibu wakuu kutoka Ofisi ya Rais, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya ujenzi, pamoja na mkuu wa JKT nchini, ambapo mkandarasi alifanya maandalizi na kuanza ujenzi rasmi tarehe 12 mwezi Februari mwaka 2020.
Naam, mtazamaji, huyo alikuwa mkurugenzi mtendaji wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA Daudi Kandoro akitoa taarifa mbele ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuhusiana na mradi wa ujenzi wa Ikulu ya Chamwino. Na sasa tumuone Rais wa Zanzibar ambaye pia vile vile ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi. Kabla ya yote alianza kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyotekeleza ahadi yake.
Natoa shukrani zangu za dhati kwako Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kunialika nami niweze kushiriki katika hafla hii muhimu ya kihistoria ya uzinduzi wa Ikulu mpya hapa Chamwino. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, napenda kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mafanikio haya ya ujenzi wa majengo mapya ya Ikulu ambayo ni miongoni mwa hatua za kuendeleza dhamira ya Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Nyerere kupitia chama cha TANU mwaka wa 1973 ya kuweka azimio la kutaka Dodoma iwe makao makuu ya serikali. Hivi sasa sote tunashuhudia mafanikio ambayo tumeweza kuyapata katika utekelezaji wa mpango huo, ikiwemo hatua hii ya leo ya ufunguzi wa Ikulu hii mpya hapa Chamwino, lakini pia na ujenzi wa majengo mbalimbali ya ofisi za serikali na ujenzi wa miundombinu ikiwemo ya barabara, reli na uwanja wa ndege. Kazi zote hizi zimefikia hatua mbalimbali za utekelezaji wake. Ni mategemeo yetu kuwa zote zitakamilika kama leo tunavyoshuhudia kukamilika kwa mradi huu wa ujenzi wa Ikulu mpya. Tunasema hongereni sana. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, kwa hakika ujenzi wa majengo haya ya serikali sio tu kutaongeza haiba na taswira ya mji, lakini pia kutawezesha kupata mazingira bora ya ofisi za kufanyia kazi. Hivyo natumia fursa hii kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuipatia eneo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar hapa jijini Dodoma kwa ajili ya ujenzi wa ofisi zake. Naahidi kuwa sisi nasi tutajenga ofisi za SMZ hapa Dodoma ili kuwawezesha watumishi wetu kupata mazingira bora ya kufanyia kazi. Lakini kipekee nikushukuru Mheshimiwa Rais kwamba katika Ikulu hii mpya vile vile kumetengwa nafasi ya au tuseme ofisi ya Rais wa Zanzibar. Tunasema asanteni sana. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, nachukua fursa hii kuwapongeza sana wote walioshiriki katika kufanikisha ujenzi wa mradi huu. Pongezi maalum nazitoa kwa Jeshi la Kujenga Taifa na Wakala wa Majengo Tanzania kwa kazi nzuri walioifanya na kuhakikisha mradi huu unamalizika kwa wakati na kwa ubora wa hali ya juu. Na waomba watoe ushirikiano kwa wenzao wa Zanzibar, Jeshi la Kujenga Uchumi na Wakala wa Ujenzi, ili kuwajengea uwezo na kuwapatia uzoefu wa kutekeleza miradi mikubwa na ya kimkakati kama huu.
Naam, mtazamaji, Dr. Hussein Ali Mwinyi umemwona na kumsikia mwenyewe hapo akishukuru na namna alivyolieleza hilo, lakini pia vile vile ameshukuru kwamba serikali ya awamu ya sita imetoa eneo kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya SMZ pale Dodoma, lakini pia vile vile jengo la ofisi ya Rais Ikulu pale Chamwino, pia vile vile kuna ofisi ya Rais wa Zanzibar. Hakika ni jambo jema kabisa limefanyika pale na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ameshukuru kwa mtiririko huo. Na sasa mtazamaji, tumuone makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Philip Isdor Mpango, naye akamshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Akaongeza Dr. Mpango akasema Ikulu ya Chamwino imejengwa kwa hadhi ya kipekee katika nchi yenye hadhi ya uchumi wa kati.
Mheshimiwa Rais, jengo ambalo umelizindua asubuhi hii, Ikulu ya Chamwino, ni lulu ya nchi yetu ya Tanzania. Ni jengo ambalo lina hadhi ya nchi yenye hadhi ya kipato cha kati. Na mimi naona kwamba ni taa ya kuipeleka nchi yetu kuwa nchi yenye hadhi ya kipato cha juu ndani ya kipindi kifupi. Mheshimiwa Rais, natoa pongezi za dhati kabisa kwako kwa kazi nzuri ya kuongoza taifa letu na kuhakikisha kwamba tunapaki maendeleo lakini tunadumu katika amani. Na Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie Tanzania nzima inazizima kwa pongezi na shukrani kwako kwa kazi nzuri ambayo unafanya. Kama unavyofahamu, ulinituma mkoa wa Arusha na nilirejea jana kutoka wilaya ya Karatu, Ngorongoro na Arumeru. Na nilipowaambia kwamba ninawahi kushiriki hafla hii ya leo, wote walishangilia. Na Mheshimiwa Rais, niseme kabisa nisije nikasahau, wananchi wa Arusha wamenituma zawadi kemkem, ikiwa ni pamoja na ng'ombe na mbuzi, na zimekwisha kufika Dodoma. Mheshimiwa Rais, nitazikabidhi mara moja. Lakini tunapokea pia salamu nyingi kutoka mikoa yote ya nchi yetu wakikupongeza kwa dhati kwa kazi nzuri sana ya kuongoza taifa letu. Mheshimiwa Rais, pamoja na pongezi hizi, napenda niwaambie Watanzania wenzangu kwamba Ikulu hii ni kazi ya vichwa vya Watanzania, ni kazi ya mikono ya Watanzania, ni kazi ya kodi za Watanzania. Kwa hiyo hongereni sana Watanzania kwa kazi nzuri ya kupata Ikulu mpya ya Chamwino.
Mtazamaji, baada ya Dr. Mpango kuzungumza, alimkaribisha Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuja kuzungumza na hadhira ambayo ilikuwepo mbele yake. Na Mheshimiwa Rais alipokuja, lakini kabla ya kuendelea akamkaribisha Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, naye akatoa salamu zake pale. Dr. Kikwete naye akazungumza kwa namna ambavyo mchango wake umefanya katika serikali yake na serikali zilizopita, alimradi kila kiongozi aliyopita ana mchango wake, na yeye anasema kwamba uongozi ni sawa na mbio za kijiti.
Uongozi ni kupokezana kijiti. Umepokea kijiti na kazi ile umeikamilisha, na imekamilika kwa kiwango cha juu sana. Sasa unajua mnaweza mkakamilisha kwa lugha ya kwetu kule mwayangu mwayangu tu, yani haijakaa sawa sawa hivi, ipo ipo tu, lakini kazi ya kiwango cha juu sana. Na kupongeza sana Rais kwa uongozi wako, na wapongeza wale wote waliofanya kazi kubwa ya kujenga hii Ikulu. Mmefanya kazi yenye heshima, mmeliheshimisha taifa letu na mmemheshimisha rais wetu. Mheshimiwa Rais, unafanya mambo mengi mazuri kwa ajili ya nchi yetu. Mwenye macho haambiwi tazama, mwenye masikio haambiwi sikia. Katibu Mkuu Kiongozi ameeleza vizuri. Umepokea miradi mingi mikubwa ya gharama kubwa. Ungeweza kabisa ukasema na mimi naanza na yangu, lakini hukufanya hivyo. Umesema kila kilichoanzwa na mtangulizi wangu tutakimaliza. Pamoja na mzigo mkubwa uliokuwepo, kazi inaendelea, sote tunaiona inavyokwenda. Iliyobakia sisi na Watanzania wengine wote, labda tu kama mtu ana roho mbaya, ni kukuombea rais wetu umri mrefu, afya njema, ili uweze kuwa na maono yaliyokuwa makubwa kuliko yalivyo hivi sasa. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia.
Naam, ujenzi wa ofisi ya Rais Ikulu Chamwino hakika Umefanywa kwa ustadi mkubwa na kwa usanifu mkubwa kama jinsi ambavyo inavyoonekana. Hakika Watanzania wana jambo la kujivunia na kwenda nalo kifua mbele. Hakika ndoto za baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tangu mwaka 1973 zimetimia. Na sasa mtazamaji wa Kurunzi awamu ya sita, tumwone Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Yeye kabla yote kwanza alianza kueleza historia ya ujenzi wa ofisi ya Rais Ikulu Chamwino, lakini pia vile vile historia ya kuhamia Dodoma.
Historia inatuambia kwamba mwaka 1966 Mheshimiwa Joseph Nyerere, mdogo wake baba wa taifa na aliyekuwa mbunge wa Musoma wakati huo, aliwasilisha hoja binafsi bungeni akitaka makao makuu ya serikali yahamishiwe Dodoma. Hata hivyo, hoja hiyo ilipingwa na ikaondolewa. Baadaye mnamo mwezi Aprili mwaka 1972, kamati ya utendaji ya TANU ya mkoa wa Mwanza ililiibua tena wazo hili na kuliwasilisha pendekezo rasmi kwa kamati kuu ya chama cha TANU. Kamati kuu ya chama cha TANU chini ya uongozi wa Mwalimu Nyerere iliamua pendekezo hilo likajadiliwe katika matawi yote 1859 ya TANU yaliyokuwepo kwa wakati huo ili kufanyiwa uamuzi. Matokeo yake ni kuwa matawi 1017 yaliunga mkono na matawi 842 yalipinga pendekezo hilo. Baada ya matokeo hayo, mwaka 1973 Halmashauri Kuu ya TANU ilipitisha azimio kwamba makao makuu ya serikali yahamishiwe Dodoma na kazi hiyo ifanyike na kukamilika kabisa ndani ya kipindi cha miaka 10. Sasa tangu mwaka 1973 Baba wa Taifa alipotangazia umma wa Watanzania uamuzi wa kufanya mji wa Dodoma kuwa mji mkuu wa nchi yetu, kazi ya kuendeleza mji huu ilianza ili uweze kuwa na hadhi ya makao makuu ya serikali. Lakini kazi hiyo haikuwa rahisi kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo za kiuchumi, na kuifanya safari hiyo kuwa ndefu zaidi kuliko ilivyopangwa. Kama ilivyosemwa hapa, safari hii ilikuwa ndefu, na tukichukua kutoka mwaka 73 mpaka leo mwaka 2023 ni kama miaka 50 hivi badala ya miaka 10. Kwa hiyo huu ni umri wa wengi mliokuwemo humu ndani ya holi hili, sio ya ukumbi huu. Wengi mnaingia kwenye kipindi hicho cha umri miaka 50. Kwa hiyo kazi haikuwa ndogo, na ilikuwa ni kazi ya kila awamu iliyoingia kwenye madaraka kuwezesha au kuanza ujenzi wa vitu mbalimbali ili Dodoma ichukue sura ya kuwa makao makuu ya serikali.
Naam, sasa ni miaka 50 imetimia tangu ndoto ilipoasisiwa na baba wa taifa, na umemsikia Mheshimiwa Rais akizungumza hapo kwamba wazo lilianza kuja likipingwa, linakuja linapingwa hadi mwaka 1973 liliporidhiwa kupitia halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi NEC, na baada ya hapo hiyo ndoto ikabaki kama jinsi ilivyo. Lakini Mheshimiwa Rais mwenyewe amezungumza hapo kwamba utekelezaji wake imepata msukumo mkubwa kupitia serikali ya awamu ya tano, wakati ule almarhum hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mtazamaji, Mheshimiwa Rais pia vile vile alizungumza na hapa anasema kwamba wakati anakabidhiwa kijiti alitoa ahadi. Je, ni ahadi gani alitoa? Tumuone Mheshimiwa Rais.
Kama nilivyoahidi nilipokabidhiwa hatamu za uongozi wa nchi yetu, kwa nitaendeleza mema yaliyopo, itaboresha inapobidi na italeta mema mapya kwa misingi ya kauli mbiu ya kazi iendelee. Ujenzi wa Ikulu au kukamilishwa kwa ujenzi wa Ikulu ya Chamwino ilikuwa ni mmoja kati ya miradi niliyoirithi kutoka kwa hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mnakumbuka mradi wa kwanza kukamilisha ilikuwa ni daraja la Tanzanite pale Dar es Salaam. Huu ni mradi wa pili.
Na inshallah Mungu anipe uwezo nikamilishe yote. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kunipa uwezo kuifanya kazi hii, na leo wote tuko hapa tukishuhudia uzinduzi wa kazi hii na tunasema kazi iendelee. Sasa katika spirit au mwenendo wa kazi iendelee, eneo hili bado kuna kazi nyingi za kufanya, na hatua inayofuata kama alivyosema Katibu Mkuu Kiongozi ni ujenzi wa jengo la kisasa ambalo wasaidizi wangu wameliita Samia Complex, ambapo kutakuwa na ukumbi wa mikutano wa watu 2000 mpaka 3000, nyumba za viongozi hasa majirani zetu wa East Africa na SADC, lakini kutakuwa na Zanzibar Lounge, kutakuwa na East African Lounge, kutakuwa na njia uwanja wa golf, lakini pia kutakuwa na njia ya ndege, viwanja vya michezo mbalimbali, lakini pia sehemu za historia za viongozi wetu wa nchi yetu. Michoro iko tayari, tunahangaika kutafuta fedha ili tuanze ujenzi huo, na nadhani kuna wakati tutaona michoro ya Samia Complex kama ilivyopangwa itakavyokuwa baadaye. Ndugu wa Tanzania wenzangu, mzee wetu Ali Hassan Mwinyi alituambia maisha ni hadithi, na kututaka tujitahidi kuandika hadithi njema za maisha yetu. Katika utekelezaji wa wazo hili la kuhamishia makao makuu ya serikali hapa Dodoma, hakika ndugu yetu hayati John Pombe Magufuli ameandika hadithi yake. Hatutoweza kuandika historia ya shughuli hii bila kuwepo kwa tahariri ya mchango wake mkubwa. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ampe raha za milele na mwanga milele amwangazie, ampumzishe kwa amani.
Naam, hakika Dr. John Joseph Pombe Magufuli ameacha alama, na Mheshimiwa Rais amenukuu mazungumzo ama maneno ya mzee wetu Ali Hassan Mwinyi kwamba uongozi ni hadithi na ni vema kuacha hadithi ama kuandika hadithi iliyokuwa nzuri zaidi. Mtazamaji wa Kurunzi awamu ya sita, kama jinsi ambavyo umemwona Mheshimiwa Rais akizungumza hapo, na sasa mambo yote ni Dodoma. Serikali imekwisha hamia Dodoma, Ikulu imekwisha kamilika, Chamwino mambo mengi sasa ni Dodoma. Dar es Salaam itabaki kuwa mji wa kibiashara ama kwenda kupokea wageni, anasema mwenyewe Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Na hata uwanja wa Msalato utakapokamilika, Mheshimiwa Rais anasema kwamba sasa na wageni wote watakwenda kupokelewa Dodoma.
Leo ni furaha, nami sikusudii kutoa hotuba ndefu, na katika kuhitimisha hotuba yangu nitoe wito kwa Watanzania wote kuendelea kudumisha amani, umoja na mshikamano, pamoja na kufanya kazi kwa bidii ili taifa letu liendelee kusonga mbele na uchumi wetu uendelee kukua kufikia uchumi wa kati wa juu. Ni kupitia mashirikiano na mshikamano, upendo na umoja wetu ndiyo maendeleo yanaweza kuonekana. Kwa nitoe wito kwa Watanzania wote, twende na mwenendo huu tunaokwenda nao, pendo, uelewano, mshikamano, wote tuchangie taifa letu liende mbele. Waasisi wa taifa hili walituwekea misingi imara ambayo hatuna budi kuidumisha na kuimarisha. Baada ya kusema hayo, seme tena karibuni Chamwino, karibuni Ikulu. Mungu ibariki Afrika, Mungu aibariki nchi yetu Tanzania, na asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mtazamaji wa Kurunzi awamu ya sita, Waswahili wanasema hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho, na pia wakasema mwisho wa safari moja ndio mwanzo wa safari nyingine. Hadi hapa Kurunzi awamu ya sita tunaweka nanga na tunakuahidi kwamba tutaendelea kukuletea mfululizo wa matukio mbalimbali kama atakavyokuwa yanafanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi ni Hamisi Mkotia, sina la ziada, ni kuage asante na kwaheri.
Kurunzi awamu ya sita.